Si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia.
Kwa hiyo mwili wako na wewe mwenyewe ni bidhaa tosha, unaweza ukauza na kununulika. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kabisa, wanaweza wakaiiba nafsi yako, wakaitegea mtego nafsi yako kupitia chakula, kupitia maongezi, kupitia kila chochote, alafu wakainasa nafsi yako. Lakini ukawa unaishi una magonjwa ya nafsi, una dhiki, wakakuwekea kumbukumbu ambazo huwezi kuzisahau. Kuna watu hapa, kuna matukio mabaya yanakutesa na huwezi kuyasahau. Haya yamekuwa mtego ili kuishika nafsi yako usibubuchike mbele za Bwana. Unamsikia jamani? Kuna mtu mwanadamu aliwahi kukuumiza, yuko ndani leo. Leo tangaza msamaha kwa jina la Yesu. Leo waachilie watu utekwe kwenye nafsi hiyo, utoke kwenye nafsi hiyo iliyotegwa siku nyingi kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaona kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakasuka mtego kabisa. Wakausuka mtego wakasema huyu mtu tuikamate nafsi yake. Tukiishika nafsi hakuna kuhubiri, hakuna kuomba, hakuna kutoa, hakuna kumjengea Bwana madhabahu, hakuna chochote, hakuna atakachokifanya. Wanaitepu nafsi yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo nafsi yangu ninaikomboa. Mapepo wachafu wote walioingia ili kuifunika nafsi yangu leo, leo, leo wataniachia kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili yako. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, wewe ambaye ni roho sasa, una hicho kitu kinaitwa nafsi. Lakini hiyo nafsi nimesema ni masijala, inatunza kumbukumbu na ina idara zake. Kuna idara kama tatu maalum za nafsi. Idara ya kwanza inaitwa idara ya fikra, Department of Thought. Kazi yake kubwa ni kufikiri. Uwezo wako kufikiri itajalisha namna ulivyo. Anayefaulu vizuri darasani ni mwenye uwezo mzuri wa kufikiri. Ni idara ya nafsi. Hapa kila mmoja nguo uliyovaa ulifikiria nivae nguo gani? Maana yake umefikiria vizuri. Chizi ni nani? Chizi ni mwanadamu kama mimi na wewe ambaye kwenye idara ya fikra haiko sawa. Unanisikia? Idara zingine ziko sawa. Idara ya hisia chizi anayo. Kwa sababu idara ya pili inaitwa idara ya utashi, idara ya maamuzi, kuamua, anao. Idara ya tatu, idara ya hisia, anayo. Chizi ukimpiga fimbo anaumia. Ukimchoma sindano anaumia. Akikanyaga moto anajua ni moto. Unaelewa? Anaweza akaamua akakaa, akaamua akainuka akatembea. Lakini kwenye idara ya kufikiri ndio hapako sawa. Wakifanikiwa kutibua nafsi yako kwenye idara ya kufikiri, utakuwa chizi. Watu wengi hapa walikuja, kuna wengine hapa walitoa ushuhuda juzi, walikuwa ni kama mamento tu, anazunguka kama taila. Lakini baada ya maombi akakaa sawa. Yule mtu alivyokuja hapa alikuwa ni mwanadamu kama kawaida tu, isipokuwa kwenye nafsi yake idara ya fikra kulikuwa na tatizo. Walicheza na idara hiyo, walicheza na hiyo sehemu, wakatoa hiyo fikra wakaiharibu, wakaitibua, ndio akawa anawaza ovyo ovyo. Ukawa mtu anaongea tu, lelelelele, huyo idara ya kufikiri imekaa vibaya. Kwa sababu ikikaa vizuri atawaza, hapa niongee nini? Hapa nisiongee, nikae kimya. Kwenye maongezi haya acha nikae kimya. Yule ambaye idara hiyo ni mbaya utamuona tu, anaongea ovyo, mnamuita chizi. Lakini chizi anaweza kuwa na mapepo yakatibua hiyo idara. Sasa idara hii ya utashi, idara ya kufikiri ni ya kwanza. Ya pili utashi, maamuzi. Wanaweza kabisa kuitepu nafsi yako, shika maamuzi ulionayo. Kuna mtu huwezi kuamua kitu kwa mtu. Akifanikiwa kuishika nafsi yako, huwezi kuamua kitu. Akikwambia njoo geto, utaenda. Huwezi kumwambia bwana siwezi. Atakwambia njoo geto, utaenda. Sitaki kuja. Anakuuliza utaki? Basi ngoja nifikirie, utaenda. Kwa sababu idara ya maamuzi shikwa. Huwezi kuamua, unaamuliwa. Unaamuliwa fanya hiki, usifanye, fanya hiki. Anashika hiyo idara. Na ameishika tangu muda. Anapokulisha vitu, anapokufanyia vitu, anaweza kwenda kwa mganga kienyeji kwa lengo la kuishika nafsi tu. Akamwambia mganga, nitengenezee huyu, ananisikiliza mimi. Wababa wengi tumelogwa na tumama tunatwenda kwa mganga kienyeji kwenye nafsi. Kana kwenda kwa mganga kienyeji, kanamwambia mganga, nitengenezee mambo ili mshahara wote kabla hajatumia niletee mimi kwanza. Mimi ndio niamue. Ndio nakuta baba wa watu ana familia yake, lakini ana nyumba ndogo mahala, hela zinaelekea nyumba ndogo. Wewe unabaki unalalamika, una wanawake nje, una nini nje. Kabla kulalamika kwanza, ingia kwenye chumba chako cha ndani, komboa nafsi ya mumeo kwanza.
Amen. Nyumba ndogo wengi ni washirikina. Anapokwenda kwa mganga anaipepeta nafsi ya mumeo. Mama uliye hapa uwe macho, dada uliyeolewa uwe macho, kaka uliyeoa uwe macho. Wanaweza kupepeta nafsi ya mwenzako kabisa. Anapokwenda kwa mganga kupiga ndumba, kwa mfano, niliwahi kushuhudia mtu kwenye maisha yangu mimi, anaenda kwa mganga kienyeji, mganga akawasha kibatari, akaandika jina la mtu anayemtaka, alafu karatasi ikawekwa kwenye kibatari, huku mganga anaongea maneno. Kadiri karatasi inavyoungua, yule kule moyo wake unapepea. Yaani unaweza kukaa na mkeo, umekaa na mkeo nyumbani, unaendeleaje salama? Unaona baba wa familia kainuka, sema unajua bwana, nataka nitoke. Unaenda wapi? Ninyoshe miguu kidogo. Anaitwa mahali, karatasi inaungua kule, mtu anahangaika, anahangaika. Mganga anasema kama anavyoungua karatasi hii, moyo wake uhangaike, aanze kukutafuta, aanze kukutafuta, alafu anasema Tawile, Tawile, aanze kukutafuta Tawile. Baada ya muda simu inaita, unaendeleaje hani? Aisee, nimekukumbuka sana. Unipendi, nimekukumbuka sana kweli. Njoo tayari, niko njiani. Kafika. Kumbe anapepeta. Sasa wewe mama wa nyumba, kama una maarifa haya, utasema mume wangu huyu ni kipanga sana, muhuni sana, simtaki. Kumbe wenzako wamemchezea rohoni. Ni vizuri ukiona dalili kama hizo, ingia ndani kwa siri, anza kusema katika jina la Yesu, nafsi ya mume wangu naikamata kwa jina la Yesu, naifunika kwa damu ya Yesu. Uchawi wote unaotumwa kwake hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na laani uchawi wote. Ukifanya hivyo anakuwa salama. Amen. Anakuwa salama. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu.